Zangu wapendwa, kwa heshima na taadhima, tuko hapa katika familia ya mpendwa wetu au wapendwa wetu Bwana Jason Katekista ambaye anashirikiana na wanafamilia wote kwa siku hii ya leo kumshukuru Mungu kwa zawadi ya utawa katika familia hii. Mwaka juzi tulishuhudia nadhiri za Sister Modesta, na mwaka huu kwa neema ya Mwenyezi Mungu tumeshuhudia nadhiri za mpendwa wetu Bestina Johari Jason ambaye ameweka nadhiri zake kumtumikia Mungu kama mtawa. Basi wanapomshukuru Mungu kwa zawadi hii ya utawa, tushirikiane na mama kanisa, tushirikiane na waamini wote na watu wote wenye mapenzi mema kuendelea kuiombea miito ndani ya kanisa na miito ndani ya familia zetu. Hasa nia ni hiyo ya kumshukuru Mungu, na mpendwa wetu anapomshukuru Mungu, nasi tunazo shukrani nyingi ambazo tunazileta kwa Mungu kwa mambo mbalimbali, hasa kama uhai na uzima tulionao. Basi tushirikiane na wanafamilia ili tumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya wito wa utawa. Father Datus Kamugisha ndiye atatuongozea misa hii ya nadhiri za kwanza za kitawa, ambayo ni misa tunayoisoma hasa tunapomkumbuka rafiki yetu mpendwa wetu Sister Bestina. Karibuni.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Ninakuungamia Mungu Mwenyezi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Somo la kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya ya kwanza b na aya ya 6 hadi ya 7 na aya ya 10 hadi ya 13a. Bwana akamwambia Samueli, ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Akasema. Ikawa walipokuja, Samueli alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, msimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Neno la Bwana.
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote?
Nimrudishie Bwana nini?
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya ya 12 hadi 21. Ndugu zangu, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa neema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kulaumu mwenzake, kama Bwana alivyosamehe nyinyi, vivyo nanyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mliotiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema moyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu wa Baba kwa yeye. Nyinyi wake, watiini waume zenu kama mpendavyo katika Bwana. Nyinyi waume, wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Nyinyi watoto, watieni wazazi wenu katika Bwana. Nyinyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, wasije kukata tamaa. Neno la Bwana.
Ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 2 aya 22 aya 39 hadi 40. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana.
Mheshimiwa Sister Vestina Johari, kwa jina ambalo liongezewa huko ushirikani, Atugonza Alinda mtoto wa katekista Jason na ma Oliver, omwana omuzalo wanu Mwayuka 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 Mwayuka. Wanakwaya niliwafundisha wimbo nilipokuwa hapa Kilimilile wakati fulani. Bado mnaukumbuka? Hamkumbuki? Ah, mmeshasahau. Mwayuka, Mwayuka, noble sister, Mwayuka, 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 noble sister, Mwayuka, Vestina, Tajasoni, Aba katekista, Mwayuka, Mwayuka, noble sister, Mwayuka, Abana kwaya, Abanyasi nywena, Mwayuka, Mwayuka, noble sister, Mwayuka, Abakatekista, nebijana, nanywe nywena, Mwayuka, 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 noble sister, Mwayuka muno. Kristu mgambira mwatani wao tiwayuka. Wanaofahamu neno dawa waamshe mkono. Kama unafahamu dawa, dawa yoyote ile tu kwamba inaweza ikatibu, amsha mkono. Ninachotaka kufundisha kitakuwa kimeeleweka. Wanaofahamu dawa yoyote, ombazi akabaza korwarokanyo, amsha mkono. Kama unafahamu, amsha mkono. Dawa yoyote ile, iwe Panado, iwe mseto, iwe ya roho, ili mradi unafahamu. Wasiofahamu ni wachache. Tumsifu Yesu Kristo. Gambira mwatani wawe ti Vestina kabazi twaija kunywa. Ni dawa tumeipokea kutoka kwa Mungu. Na nianze na maneno haya. Si lazima tuelewe kwamba tiba inapatikana kwenye vituo vya afya. Si lazima. Mazoezi ni tiba, sio tiba? Vestina ametupa mazoezi, tumetembea kwetu, amekuwa ya kufanya mazoezi ya viungo. Tumetembea mbali kwa kali. Vestina ametupa mazoezi, ni tiba. Kufunga ni tiba, sio tiba? Ni tiba ya roho. Tumefunga tujala chakula kitu tutakula. Vestina ni dawa ye, tuikize tunywa kaba zako. Lakini vile vile kula vyakula vya asili ni tiba, sio tiba? Leo tutakula vyakula vya asili, wengine tumesha vila. Mimi nimeanza na senene, akanana na vyakula vingine vizuri. Vestina, asante, wewe kwetu ni dawa. Lakini vile vile kucheka ni tiba au sio tiba? Wewe acha watu wacheke, ubaki menuna inakula kwa Vestina. Leo ni furaha yetu, ni tiba kwetu.
Tutacheka. Ukibaki umenuna, shauri yako inakula kwako. Mwambie mwenzako inakula kwako. Tuwe kabazi, tuwajanywa kabazi. Mwanga wa jua ni tiba usio tiba? Akashanaka karaktero ikirize ni tiba. Mwanga huo tunaopata ni nini? Ni tiba. Lakini vije kutafakari kwa kina ni tiba sio tiba? Tembea na mimi basi, tafakari pamoja na tumalize pamoja. Ukisinzia tunakuacha. Vestina ni sababu ya tiba yetu. Tumekuja kutibiwa kiroho. Lakini vile vile kumsifu Mungu ni tiba sio tiba? Wanakwaya, mnapoimba mnamsifu Mungu au msifu Mungu? Vestina ni sababu ya kupata tiba tunaposikia nyimbo zenu nzuri kama huo utukufu. Umeimba vizuri sana. Mungu awabariki. Je, kula vizuri ni tiba sio tiba? Leo tutakula vizuri. Vestina ni tiba yetu. Ametupikia chakula. Nimezunguka huko nyuma kuna masufuria mengi. Si kama tutamaliza chakula, yapo masufuria mengi. Kuwa na fikira chanya ni tiba sio tiba? We baki na mawazo mabaya, shauri yako itakula kwako. Itakula kwako. Mawazo chanya, positive thinking ni tiba. Na leo hii tumekuja kwa sababu tuna mtazamo chanya, tumekuja kuungana na familia kumshukuru nani? Kumshukuru Mungu ni tiba. Kuwa na marafiki ni tiba au sio tiba? Ndiyo maana tumeifuata familia hii, familia ya baba katekista mkumbushe Rwanda rwa Muki. Omukurwa n'abakurwa kazi mwayuka. Mwayuka na mama umurwani marata urwana umurwani kazi n'abarwani. Asante sana. Ni tiba. Tumewafuata marafiki hapa, tumekuja kujiti. Tumekumwambia mwenzako tumekuja kliniki. Tumekuja kliniki ya tiba ya kuwafuata marafiki walipo, tufurahi nao, tusherekee nao, tule nao na kunywa, tucheze nao na kuimba nao. Kufanya kile ukipendacho binadamu ni tiba au sio tiba? Hasa kile kinachompa Mungu sifa na utukufu. Nasi tulilokuja kulifanya ni jambo jema, lina baraka za nani? Lina baraka za Mungu, ni tiba. Kutoa dukuduku na kueleza yanayokusumbua rohoni ni tiba au sio tiba? Wewe umesikia wanasema wake watini waume zenu na waume watini wake zenu. Okola rugao tasherehe no igomu isiki orayemanya inakula kwako. Sherehe ni fursa, tumia hii fursa basi. Angalia ndani ya kwaya na kwingine unaweza ukampata mchumba, si ndio? Lakini wengine watumie fursa kwa kumwangalia Vestina, dawa yetu akabazikai tu, na sisi tuweze kwenda kwenye nyumba za kitawa na kulelewa kwa watawa. Ni fursa, sio fursa? Kora ijo kashuba yoko okowaija orayemanya inakula kwako. Kora shuba yoko waija otalire otanyweire otazaine emizigeta kwamba utagenzireko mbili imekula kwa fursa. Itumie fursa hii. Ukiweka akilini mambo yanayo ya kawaida na sehemu ya kawaida ya maisha yako, utapunguza sana utegemezi wa tiba na hospitalini na safari ya kwenda madukani kununua nini? Kununua dawa. Nunua hapa na ni bure. Ni bure. Chakula watawalipisha? Ni bure. Kama umechangia sawa, lakini utakula bure, unaimba bure, unacheza bure, unashiriki na wenzako unapata tiba unanywa kabazao, unanywa kabazi. Lakini vile vile tusipange kula dawa kama chakula, tuzile kama tuzile kawaida. Unajitibu mapema kabla ya usisubiri kuugua basi ndio uende kunywa dawa. Leo umekuja kunywa nini? Kubali unywe basi. Kubali unywe basi. Kuna wengine wanasema, oh, tumeshachelewa, oh, chakula kitapoa, acha kipoe, lakini tunaye Vestina. Si ndio jamani? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maneno hayo mafupi, mimi niseme kwamba sherehe yetu hii iwe fursa, lakini basi ichochee miito ndani ya kanisa, ichochee miito ndani ya familia, iwachochee wazazi kuwaelekeza watoto wao katika kumtumikia Mungu kama watawa, kama familia hapa ilivyofanya kwa kumtanguliza Modesta kwa hatua ya kwanza, ambaye ni mwaka jana, mwaka juzi tulisherehekea hapa, na mwaka huu tukarudi tena batenkubetera mbalera gizireki Ile. Basi tukarudi kwa ajili ya mpendwa wetu Vestina, na mwaka ujao, si mwaka kesho au kesho kutwa, tutakuja kwa sherehe za nani? Za Olivia, si ndio? Na ni Olivia ni nani? Olivia wa Maraya bana baisiki bawayo anga bado umechoka? Mama umechoka? Sema mimi sijachoka. Jamani, tuwapige makofi wazazi hao. Ebiti bya bulikiro marati bikworoba alayanga agireki tibikworoba. Wameachia mahali, wameachia wakwe, wameachia wajukuu, wameachia yoyote, lakini yote kwa ufalme wa nani? Kwa ufalme wa Mungu. Tuwapige makofi makubwa. Tuwapige makofi makubwa. Wameachilia hayo yote ili watoto wao wakamtumikie nani? Wakamtumikie Mungu. Tumelisikia somo la kwanza, kuchaguliwa kwa nani? Kwa Daudi, kwa Samueli. Samueli alipochaguliwa, Daudi alipochaguliwa, Mungu alimtambua pamoja na kuwa nyikani huko alikokuwa anachunga. Mnanifuata sawa? Alikokuwa machungani, na Mungu alipomwambia Samueli akamtie mafuta huyu mtumishi wake, alifikiri ni Eliabu. Eliabu ambaye alionekana giant, mnene, mrefu zaidi, alionekana labda ana afya nzuri zaidi ya Daudi. Huyu akasema huyu si, akasema huyu siye. Akawaleta wengine saba, akasema sio hawa ndio wachagua. Baadaye akasema wamekwisha. Akasema kako kamoja ka Daudi, kako kanachunga nini? Kanachunga mbuzi huko, kalinanka ki nyankero huko kalionka lise mbuzi. Kenyana, kali kenyana kalise ntama. Akasema huyo ndiye umlete. Na alipomleta huyo akasema huyu mtie nini? Mpake mafuta. Akampaka mafuta na akawa mtumishi, na Roho wa Mungu akaendelea kukaa juu ya kila mara. Roho wa Mungu, Roho wa utendaji akawa juu yake. Mungu akamwekea kinga, akamwekea chanjo ya nini? Ya kinga, akamkinga hatari zote, akamwekea na utii wa hali ya juu kuliko Sauli ambaye alikosa nini? Ambaye alikosa utii. Huyu akawa mtiifu, akamuongoza na Roho wa Mungu akawa juu yake, akamtumikia nani? Akamtumikia Mwenyezi Mungu. Mama Olivia, nashindwa kukuuliza kwamba hawa watoto watatu, hasa wawili ambao wamefikia nadhiri zao, walipokuwa watoto wachanga au walipokuwa tumboni mwako, walipiga piga tumboni tofauti na wengine au walipiga sawasawa? Nadhani walipiga sawasawa, si ndio? Na wala mama asingetambua kwamba wakati fulani Vestina na Modesta watakuwa watawa. Mama hakujua wala baba hakufanyaje, hakujua. Roho ya imbonka bakamba nyukura zaidi, bakamba nyukura zaidi mba kuonkano lewa wangu walinyonya kawaida. Na alipobeba mimba alibeba kawaida, dawa alikunywa kama kawaida, lakini Mwenyezi Mungu alishajua kwamba hawa ni wateule, ni wateule wangu, ni wateule wangu. Naona alishawachagua wakiwa bado tumboni mwa mama zao, mama yao aliwachagua, akawaweka wakfu, akawatenga, akawazuia hata ile milango ambayo ingewaingilia pengine na kuwatawanya, kubataula, si mnanielewa? Akawazuia na njia hizo zote, akawapeleka shuleni, wamesoma darasa la 7 wamemaliza na kidato cha 4, utaenda hata kidato cha 6 na chuo kikuu. Amewawekea kinga, akawazuia hatari zote ili waweze kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi, ndugu zangu wapendwa, nasi wengine tuandae mazingira mazuri ya watoto wetu. Kama hatakuwa sister, awe nesi mzuri, awe nesi mzuri. Kama hatakuwa nesi, awe mwalimu mzuri, kama mazingira yameandaliwa vizuri. Kama hatakuwa nesi mzuri na mwalimu mzuri, basi awe mama wa nyumbani mzuri. Haikushwewa atanga taikwangana, kwa sababu ameandaliwa mazingira yaliyo mazuri. Na kama anashindwa huko, basi awe mama wa kawaida, hajaolewa wala sio sister, lakini mama mzuri.
Na hayo yote yameshindikana, awe Mkristo mzuri. Na hayo yashindikane, awe raia mwema. Na hayo kwa kweli ndio tunayoyatafuta katika, kama tulivyosikia katika somo lilo la pili, somo la pili, kwamba ndugu zangu, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, basi anaweka masharti sasa anayosema, jivikeni moyo wa rehema. Nguo zetu tunazovaa, sare zetu, mavazi labda ya padri, mavazi yako wewe, hijabu uliovaa hiyo, kofia yako unayovaa, viatu vyako, au pengine mshipi wako na koti lako, basi jivike moyo wa rehema, obuganyizi. Jivike moyo wa nini? Moyo wa rehema, utu wema. Sasa hivi ulimwengu tunaoishi, watu wema wamepungua. Ni kweli ni uongo? Watu wema wamepungua, watu wanauana. Juzi juzi Mbulu hapa wamemuua padri. Mimi alikuwa ananitangulia darasa na Father Edmund. Wamemuua padri. Aliyemuua anajifanya kichaa, lakini kichaa anajua atakapopata cha kumuua huyo padri. Si unanielewa? Kichaa cha wapi? Kichaa cha wapi? Anaingia ndani, anafanya fujo, eti anataka kuungama, anataka aongee na padri, watu wakamruhusu, akaingia kwa padri, akachukua chuma cha kushika mlango, kamgonga na akafanyaje? Akafa. Na bahati mbaya hatuwezi kulishabikia, wananchi wenye hasira nao wakamuua. Lakini kumuua, wamezika data, hawatajua nani alimtuma na alikuwa anadhamiria nini. Unanielewa? Lakini vile vile hatuwezi kulipa jino kwa jino, mkono kwa mkono. Hatulipi hilo sisi wa Kristo. Wangemwacha aishi, lakini akili na kutubu makosa, atubu makosa yake, abadilike, abadilike. Anajifanya kichaa, lakini una doubt kwamba alikuwa kichaa. Utu wema umepungua. Huyo anaweza kumzaa sister mtu wa namna hiyo? Nauliza tu, napita tu. Anaweza kumzaa sister? Atamzaa sister jangili na jambazi. Ikitokea huyo huyo ambaye si mtu mwema, mwenye mauaji kwenye moyo wake na fikira zake, atamzaa sister jangili, kakizaa padri ni padri jangili. Kubali usikubali, hali ndiyo hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Na huyo hawezi kuzaa raia mwema, Mtanzania raia mwema hawezi, kwa sababu yeye sio mwema, sio mwema. Lakini vile vile somo likatuambia mavazi yetu yawe kwamba tuwe na unyenyekevu, sio Mungu. Na wewe sister, unapovaa haya mavazi ukapendeza, ndivyo uzidi kwenda chini. Kuwa mnyenyekevu kabisa, kuwa mnyenyekevu. Ukifikiri kwamba wapo wengi uliosoma nao wenye akili hawajawa masista, wapo wengi wanaotoka familia ambazo tena si za makatekista, familia nzuri, hawajawa masista. Kuna wengine ulisoma nao hawajapata wanaume wa kuwaoa. Sio umempata mume, si ndio? Unaye mume tena, mume ambaye hakupigi kofi wala atakufukuza, ni Kristo mwenyewe. Hatakufukuza, atakupa good time tu, atakupa good time tu. Kwa hiyo hilo ulione katika unyenyekevu kwamba wewe umependelewa, wewe ni cha kupewa, hukustahili kuweka nadhiri na kuwa mtawa, lakini Mungu kakustahilisha, kakuinua, kakuinua na kakufanya jinsi ulivyo. Hebu usimame tukuone, simame tukuone. Anapendeza pendezi, anapendeza pendezi, anapendeza, anapendeza kweli, anapendeza. Usipoona anapendeza, shauri inakula kwako, itakula kwako. Ukiona apendezi, sisi tunaona anapendeza na Mungu amemwona anafanyaje? Ndio maana akamchagua kati ya wachache. Walianza wakiwa 13, wametoka watano tu ndio wamefikia utawa. Wengine wamekwenda wapi? Mungu hajawachagua, na si kwamba hawapendi, anachagua kadri apenda na yeye anavyopenda ndivyo anavyochagua. Angalie umbo wala sura, anaangalia hali ya ndani ya mtu, hali ya ndani ya mtu, unyenyekevu, upole, upole. Mavazi yetu yawe ya upole, kofia zetu ziwe za upole, viatu viwe vya nini? Vya upole, sala zetu ziwe za tiba yetu hiyo iwe ya upole, uvumilivu, ubwegumisiriza. Mvumilivu ula mvumilivu ula mbivu, kuwa na kuwa mvumilivu. Tunakumbana na matatizo na changamoto za maisha, lakini lazima tuvumilie tu na safari ifike mwisho.
Safari ifike mwisho, lazima tuvumilie. Hatuwezi kukata tamaa. Utajifungua miezi 6 au 5 uraboiremu enda. Hauwezi kujifungua mpaka miezi 9 ifanyeje? Itimie. Na unasubiri mavuno yawe tayari, unasubiri mavuno yawe tayari. Uvumilivu, okwegumisiriza, kuchukuliana. Sisi binadamu hatufanani, hata mapacha wafanani. Mapacha wanafanana? Wanaweza wakafanana sura, wasifanane nini? Tabia. Kuchukuliana, kutwalilanganamu, kuvumilia. Huyu anaongea sana, huyu anaongea kidogo, anaongea kidogo. Huyu anaongea maneno mengi, huyu ni matendo za kuchukuliana. Tunachukuliana na kuvumiliana na kubeba na kubebana. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie mwenzako, nibebe Bwana, nibebe nilivyo. Mwambie nibebe nilivyo. Hata kama ana mapungufu, mbebe tu, mbebe tu. Tena kwa kumpenda mtu msumbufu kwa namna hiyo, unambadilisha wewe bila kufanyaje? Bila kujua. Unambadilisha. Ukorofi pengine unaweza usimbadilishe, unamfanya awe anakuwa sugu, anaota usugu wa kutobadilika. Lakini upendo unaompa mume wako labda anakusumbua, kuna masumbuko nini ndani ya familia, we mpe nini? Mpe uvumilivu, mpe uvumilivu, mpe upole, mpe unyenyekevu, atabadilika. Atabadilika kwa sababu sisi Mungu alipotuumba alituumba tukiwa we. Tazama kila alichokiumba Mungu ni che. Hebu geuka muangalie mwenzako, ni mwema sio mwema? Mzuri au mbaya? Ni mzuri. Wewe unamwona mbaya, shauri yako. Lakini Mungu alimuumba akiwa mtu mzuri, mzuri kabisa, kasura kazuri yako. Mwingine unamsema ngwaina marali. Marali. Tazama alichokiumba ni che. Huo ni utukufu wa Mungu huo. Oibona baogira marali. Nawe dodoni amebukiwaga gizilole. Inawezekana. Natana nkaina marali namweta marubururagi. Ni marubururagi. Imbwa ine bibaliga byankasi okabinwa bitonzi. No. Ine bibaliga sawa ni marutambukage. Ni rutambukage. Tumsifu Yesu Kristo. Tazama kila alichokiumba ni chema. Hakuna mbaya. Hakuna mbaya. Na kama pengine mtu amekuwa mbaya, ni wewe umemfanya awe mbaya, kwa sababu huyo mtu anaishi katika watu wenye midomo michafu na yeye anachafuka. Amechafuka kwa sababu ya watu waliokuwa nao. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna familia moja walikuja kumzaa, walimzaa sister. Walipomzaa sister, baadaye akaishi ndani ya utawa zaidi ya miaka 40. Sasa baada ya miaka hiyo 40 wakasema sasa alikosa nini? Alikosa kama unyenyekevu na utii na mambo mengine kidogo kidogo. Wakasema wanamrudisha nyumbani. Unanifuata lakini unayesinzia. Wakasema wamrudishe wapi? Wamrudishe nyumbani. Na kweli wakamrudisha nyumbani. Mama mkuu wa shirika akasema sasa unarudi nyumbani kwenu. Walipomrudisha wakaja nyumbani, mama akawapikia chakula wakala. Baada ya kula wakawa wanajikusanya kusanya kusema habari mbaya hiyo waliokuwa wameileta. Matokeo yake basi baadaye mama mkuu akajikusanya, unajua mama, sisi tumekuja hapa jopo la mamama wote, tumemleta binti yako, si mambo gani mambo gani. Mama akawasikiliza akasema, na chakula changu mmekula, huyu mmemrudisha, nilimwapa huyu mtoto akiwa mdogo na mkamwekea vema vema vema, sasa amebadilikia wapi? Akasema msimwache hapo, mnamrudisha mlikofanyaje? Kama ameharibika ninyi mmefanyaje? Hebu sasa hapo angalia. Tazama kila hicho kiumba ni che nkabao mwana murungi mwandeteromu mumugarure, mrudishe, mrudishe, mrudishe. Na huyo mke wako sio aliyefunga virago akaondoka akarudi kwao. Sababu ni wewe ulimbadilisha akawa mbaya. Walikupatia binti mzuri, tena kabinti kazuri na mabere katagizireki. Mwegagwire ndo mugaruro mwabo. Mbalia nyama gabakomire wembuzi no mugarura yo mbikunda. Bakomire wembuzi. Tumsifu Yesu Kristo. Kama ameharibika ni wewe umefanyaje? Basi ufenaye huyo uliyemharibu. Umemharibu. Alikuwa hajazaa, amezaa.
Ameisha kongoroka ndio unamrudisha. Sasa awe wa nani? Unamrudisha awe na nani? Ufe na wewe mke ukubali, mnabanana hapo hapo mpaka kieleweke. Mnabanana hapo hapo mpaka kieleweke. Hakuna kumrudisha. Tumsifu Yesu Kristu. Lakini vile vile mavazi yetu basi yawe kusameheana. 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 Hakuna familia iliyo kamilifu, hakuna familia ya malaika, hakuna familia ya watakatifu. Wote ni katika mapambano ya kujitakatifuza kila siku. Wanapambana kujitakatifuza, kuacha tabia mbaya na maelekeo mabaya, ili mradi kwamba mwisho wa siku wote waweze kufaulu katika kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile vivyo hivyo ninyi ndio tunapaswa kuishi, si kulaumiana, si kutwikana mizigo, si kusengenyana, si kusengenyana, si kutakiana mabaya, si kufurahi wakati mwenzako anapata shida, kushemererwa abandi bagiraki oroba ayenga, tikuchwererera nokugeya nokubeyerera nokuangirira, si mnanielewa? Na kadhalika na kadhalika. Lakini akasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani. Wewe una kinachokaa kwa zaidi ndani ya roho yako ni kipi? Uhasama, chuki, hasira, magomvi. Kinachokaa zaidi ndani ya moyo wako ni nini? Hebu jichunguze uone. Jichunguze uone. Kinachokaa zaidi ni nini rohoni mwako? Kinachotawala maisha yako ni nini? Tabia yako ni ipi? Tabia yako ni ipi inayoyatawala maisha yako? Bishuba. Kuna watu wengine hawezi kupita siku bila kuwa na walau na uongo mara mbili au mara ngapi? Mara tatu. Kama hajatoa uongo, hiyo siku imeharibika kwake. Siku imeharibika. Kama hajadanganya, hajasema mabaya ya watu, unaona huyo siku imemharibikia. Je, na wewe ni wa aina hiyo? Kusengenyana na kushindwa pengine kusamehe. Na neno la Mungu je, linayatawala maisha yetu? Linakuwa taa ya miguu yetu iweze kutuongoza. Je, tunakuwa tayari kufundishana kwa hekima ya ndani na kuonyana, lakini vile vile tukiziimba nyimbo na zaburi na tenzi, tunacheza zumari na kayamba. Hayo ndiyo maisha yetu ya zumari, kayamba na kadhalika, ili tuweze kumpendezesha Mwenyezi Mungu. Empo yaze kuoyanizia, empo yaze kuoye urikuba noshemererwa akasibika awe akwekutamunika wewe tunatambua. Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Na kila lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunayoyafanya yote yawe ni kwa sifa na utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu. Uangalie kwamba je, hili ninalotaka kulifanya ni kwa sifa na utukufu wa Mungu? Na kama si kwa sifa na utukufu wa Mungu, achana nalo, halikufai wewe, wala si kwa sifa ya nani? Si kwa sifa ya Mungu. Na matokeo yake si kwa ajili ya wokovu wako na wokovu wa watu wengine. Pima hilo unalotaka kulifanya uone kwamba je, linafaa au halifai. Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Basi ni wa staida zaidi nyie wake mwatii waume zenu, inajulikana hilo, na si lazima waume ndio wapewe utii, wanawake wasipewe nini? Wasipewe utii. Ni wote wanatiana. Mbona mbakunilangana? Si hakuna anayelazimika kumtii fulani na fulani, anapokea utii, mwingine basi hawezi kutoa utii kwa mwenzake. Ni wote wanakuwa na utii. Mwambie mwenzako safari ni fupi. Mwambie mwenzako safari ni fupi. Basi msichana mmoja, sio alikuwa ni wa Kibeo huku, alikuwa amekaa kwenye basi anasafiri, na aliposimama akaingia mama akakaa karibu naye. Mama naye msafiri, na huyu binti alikuwa msafiri. Mama akawa anamsukuma yule msichana na mikoba aliyokuwa nayo mikubwa mkubwa. Alikuwa na mikoba mikubwa mikubwa yule mama. Binti akakosa mahala pa kufanyaje? Akakosa mahala pa kukaa. Baadaye yule bwana mmoja Akaona yanayotendeka. Kwa hasira akamuuliza msichana, kwa nini usemi kitu kwa yule mama aliyekuwa na mgasigasi na kumtwisha ile mizigo yake aliyokuwa nayo? Binti unajua alisemaje? Binti akajibu akitabasamu, sio lazima niwe mkali na kuzungumzia kila kitu. Si mnanielewa? Sio lazima niwe mkali na kuzungumzia kila kitu. Safari ni fupi sana. Safari ni alikokuwa anakwenda palikuwa pafu, na nitateremka kwenye kituo kinachofuata. Ndivyo alivyomjibu yule binti, yule baba. Haya maneno safari ni fupi sana yanafaa kuandikwa kwa wino wa dhahabu, hasa katika nadhiri hizi za binti yetu na mpendwa wetu Vestina. Safari ni fupi, mwambie mwenzako safari ni fupi. Usiongee maneno mengi, safari ni fupi. Safari ni fupi. Leo tupo, kesha tu. Umepanda hapa unashuka mara fulani. Safari ni fupi. Mwache mama, kama anaona safari ataendelea, lakini yeye itafika wakati atafanyaje? Atashuka tu. Safari ni fupi. Safari ni fupi, sio ndefu. Safari ni fupi. Hakuna haja ya kuongea maneno mengi. Umemwambia mtu ni hivi na hivi, nilikuwa hapa na hapa, yeye anakupeleka kwingine. Mwambie safari ni fupi. Safari ni fupi, huna haja ya kuhangaika naye. Wewe si unajua ulicho nacho na ulichofanya. Wasafiri wawili walikuwa kwenye gari. Walipokuwa kwenye gari, hali ya hewa ikachafuka. Mnanielewa? Hali ya hewa ikafanyaje? Ikachafuka. Mmoja akamwambia mwenzake, hali ya hewa imechafuka, hiyo ndio hali halisi. Ni kweli au si kweli? Hali halisi imechafuka, ni hali ya hewa kuchafuka. Akasema mimi sijachafua hali ya hewa. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Alikuwa amemwambia nini? Sijachafua hali ya hewa. Kuna watu wengine wanaogopa wanapo hali zao za hewa zinapochafuliwa wanaanza kujitetea. Acha Mungu akutetee. Anajua ajui. Anajua ajui. Anajua. Usijitetee zaidi, acha tu hali ya hewa imechafuka, sijaichafua, inatosha. Hujachafua hali ya hewa, uko salama mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Lakini kama umechafua hewa, nimekosa mimi, nimekosa mimi, ujue kwamba ni wewe umechafua hali ya nini? Kuna watu wanachafua hali za hewa za familia na hali za hewa za makanisa. Wapo hawapo? Lakini hapa hawapo, kimili hamna. Wachafuzi wa hali ya hewa. Usichafue hali ya hewa unapokaa kwa maneno yako na matendo. Usichafue hali ya hewa kwenye vyama, usichafue ndani ya WAWATA, usichafue hali ya nini? Kanisani usichafue hali ya nini? Kwenye kwaya usichafue hali ya nini? Hali ya hewa. Vestina, ndani ya shirika, tunza hali ya hewa usije ikachafuka. Tunze hali ya hewa. Tunza hali ya hewa ya shirika, wao wa shirika la Gema wa Dodoma, itunze hali ya hewa isichafuke. Itunze kwa maagano yako na nadhiri zako za umaskini. Utunze umaskini. Unaweza ukawa navyo, watakupa zawadi, marafiki, jamaa na kadhalika, watakupa zawadi. Unaweza ukawa na baadhi ya vitu, lakini ubaki maskini, maskini wa roho, maskini wa roho. Tunza hali ya hewa hiyo. Maskini, ufukara, ufukara kama Kristo mwenyewe mwalimu wetu ambaye ni fukara. Lakini vile vile tunza hali ya hewa kwa utii. Utii tena unaotoka ndani, utii ambao si wa lazima, utii ambao si wa lazima. Na hilo alihitaji kwenda kulichunguza kwenye maabara kwamba sister huyu ni wa namna gani, ni wa utii, ufukara na unyenyekevu. Amna, mtu ataona tu moja kwa moja. Na sura yako Vestina, kama ujui, inaashiria jambo hilo. Mkimwona Vestina kanafanana kama Bikira Maria. Umeshamuona? Ndivyo alivyo. Ni mnyenyekevu na mtii. Mimi nilimjua kabla hajawa sister, nilimfahamu. Niseme sister nisiseme? Niseme nisiseme? Ulipokuja Buma kunitembelea, nakumbuka macho yake yanaona mbali. Kuna wakati aligundua kwamba tumechafuka pale kwenye mesi yetu mapadri. Ulikuja Jifunga nguo zako ukafanya usafi. Asante. Macho yako yanaona. Macho yako yanaona. Ulisafisha vyumba, nakumbuka. Ulisafisha vyumba. Lakini niliona ni sister huyu hata kama hajawa nani, hajawa sister. Alafu nilichokifurahia ukuonyesha wasiwasi katika kutafuta usista. Aliridhika, na kuridhika kulitoka ndani kwamba maisha ninayoishi Mungu kama aoni na asione, lakini Mungu alikuwa anaona kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu, kama tulivyosikia kwenye somo la Injili kwamba Injili mmelisahau, inawezekana tuna muda umekwenda, tunataka kula chakula, si saa ngapi? Oh, saa 8:15, kumbe ni mapema. Yesu alipopotea pale hekaluni, wazazi wake wakamfuata Mama Maria na Yusufu na wakampata. Aliporudi nyumbani kwao hakuchafua hali ya hewa. Hakuchafua nini? Alizidi kuwa mtiifu kwa wazazi wake, alizidi kuwa mnyenyekevu, na alivyoongezeka kwa umri kukua, ndivyo alivyoendelea kuwa karibu na nani? Kuwa karibu na Mungu na kuwa karibu na watu. Aliendelea kuwa karibu na Mungu na karibu na watu. Sister Vestina, nawe tunakuombea hilo. Uwe karibu na wazazi wako, uwe karibu na jamaa na marafiki, uwe karibu na masista wenzako ulioweka nao nadhiri, hata wale washirika, lakini usisahau kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na huyo Kristo aliyekuita, uendelee kuwa karibu naye. Kwa hiyo basi, ndugu zangu wapendwa, tuendelee kumwombea mpendwa wetu, na sisi wenyewe tujiombee katika mito yetu. Mungu alikokuitia ni hapo. Uchimbe dhahabu mahali chimba dhahabu ulipo, kwa ndani ya familia, ndani ya jumuiya. Kigango chako hicho ndo chenyewe, ndo mbingu yako hiyo ya kwanza. Basi tukiishi vizuri, siku moja tuweze kukutana huko juu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi tumpige makofi mhubiri wetu. Amefanya vizuri au hajafanya vizuri? Ametufundisha sote au hajatufundisha sote? Basi tumpige Mungu makofi kwa kutupa nadhiri hii. Linalofuata hapa ni na ubatizo.
Naomba tusimame. Ndugu zangu, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo ashushie rehema yake watoto hawa watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi na wote waliobatizwa. Kwa fumbo takatifu la kifo na ufufuko wako, upende kuwajalia watoto hawa uzima mpya kwa ubatizo, wakusanya katika kanisa lako takatifu. Tuitikie, twakuomba utusikie. Kwa ubatizo na kipaimara, upende kuwafanya wawe wafuasi wako waaminifu na mashahidi wa Injili yako. Kwa utakatifu wa maisha yao, upende kuwafikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni. Upende kuwafanya wazazi na wasimamizi hawa wawe mfano mwema wa imani kwa watoto wao. Upende kuwahifadhi daima jamaa zao katika upendo wako. Upende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohana Mbatizaji, Watakatifu Petro na Paulo, watakatifu somo la watoto watakaobatizwa leo, watakatifu wote wa Mungu. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulimtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu za shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumwondoa mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu Ili watoto hao watakaoondolewa dhambi ya asili wafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunawatia damu yake kwa mafuta ya wokovu katika Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Turudie viapo vyetu vya ubatizo. Ndugu zangu wazazi na wasimamizi, watoto mliowaleta karibu watapata uzima mpya utokao katika matendo ya Mungu kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kuwalea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yao siku kwa siku. Basi wapo kwa imani yenu mko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa wanaobatizwa watoto. Mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote. Mwasadiki kwa Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo, mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba.
Nasadiki.
Mwasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele.
Nasadiki.
Hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa. Tunaona fahari kuungama katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Je, mwataka watoto hao wapate ubatizo katika imani ya kanisa, imani tuliyokiri sote sasa hivi pamoja nanyi?
Nataka.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Leonard Kato.
Leonard Kato na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndi Mukristo ketondera Omukama Yesu, ketondera Omukama Yesu.
Mungu Mwenyezi, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, aliwaokoa watoto hawa katika dhambi, akawapa uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na Kristo, muunganike na taifa lake, muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuwa nabii na mfalme hadi mpate uzima wa milele mbinguni. Pokeeni Leonsi na Leonard, imekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Nguo hii nyeupe iwe ishara ya cheo chenu, nanyi mkisaidiwa kwa maneno na mifano ya jirani zenu, mkaifishe safi katika uzima wa milele mbinguni. Pokeeni mwanga wa Kristo. Ninyi wazazi na wasimamizi, mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda Wasaidie watoto wao watembee daima kama watoto wa nuru, wadumu katika imani, na hivyo mwisho huko mbinguni watoto hawa pamoja na watakatifu wote waweze kumlaki Bwana.
Mwanga wa Kristo, mwanga wa Kristo
Bwana Yesu aliwafanya viziwi wasikie na bubu waseme, akujalie uweze kusikia kwa masikio neno lake na kuungama kwa mdomo imani ya Kristo kwa sifa na utukufu wa Mungu Baba. Ndugu zangu, watoto hawa waliozaliwa upya kwa ubatizo sasa wanaitwa watoto wa Mungu, na kweli ni watoto wa Mungu sawa na sisi. Baadaye watapokea utimilifu wa Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara. Tena katika komunyo takatifu watapokea Bwana aliyejitolea sadaka. Naomba tuwashangilie wazazi kwa kutambua wajibu wao kwa kuwalea watoto kimwili na kiroho. Mojawapo ya jukumu lao ni kuwaonyesha kwamba wanapaswa kumjua Mungu kwa imani walionayo. Ndio maana ameamua kwamba wabatizwe na kuzaliwa wa Kristo. Kristo wamtumikie vema hapa duniani, ili baada ya maisha hapa duniani waweze kufurahi pamoja naye katika ufalme wake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Asanteni sana kwa hilo, na kwa kuwa katika ibada hii ya ubatizo au adhimisho hili la ubatizo au liturujia hii tumekuwa na maombi na tumeadhimisha humo, basi linalofuata iwe ni sadaka na matoleo.
Kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, uliye mtoaji mkuu wa vyote tulivyo navyo, ni wewe uliyewaagiza wanao wakutolee fungu moja kati ya mafungu 10 uliyowajalia, au vifungua mimba vya mifugo yao. Watazame wanao hawa wana familia ya Katekista Jasoni na marafiki zake na ndugu na jamaa zao wote, wajalie baraka yako kufanikisha shughuli zao za ushirikiano, ustawishe jumuiya yao ya Kikristo, ishara wazi ya upendo wako kwa upendo wako kwa watu wote. Tunaomba kwa wema wako uvibariki vipaji hivi, yeyote atakayevitumia kwa kadiri ya mapendo yako ajaliwe afya ya mwili na roho ne siku zote. Pia tunaomba wanao hawa wajaliwe kushiriki matunda ya ibada takatifu ya misa zitakazoadhimishwa kutokana na vipaji hivi. E Bwana, tunakuomba uwatuze wanao hawa kwa kuwa wakarimu kwa wahitaji, kwa kanisa lako na kwa wateule wako, kama ulivyoahidi. Tunaomba wajaliwe tuzo ya nabii na ya mwenye haki. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tuwapigie makofi na kuwashangilia.
Singa babitole, ebe twakwasa kireki, boneka waitu boneka, ebiyongo byaitu baba, singa babitole, ebe twakwasa kireki, boneka waitu boneka. Waitu baboneke, waitu baboneke, ebiyongo byaitu singa babitole, ebe twakwasa kireki, boneka waitu boneka. Singa babitole, ebe twakwasa kireki, boneka waitu boneka.
Ee Bwana, tunakuomba usipokee dhabihu na sala tunazokutolea huku tukiadhimisha ibada ya kuweka nadhiri za kwanza kwa huyu mtumishi wako. Ujalie ili kwa rehema yako malimbuko yayo hayo yakomae kuwa matunda mengi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Waliokaa wasimame, tusimame wote.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye aliyechanua kama hua safi sana katika shina la Bikira, alitamka heri wenye moyo usafi, na kwa maisha yake alidhihirisha hadhi ya usafi wa moyo. Alitamani daima kuambatana na mapenzi yako, Akawa mtii mpaka kufa kwa ajili yetu sisi, akapenda kujitoa mwenyewe kwako dhabihu yenye harufu nzuri kabisa. Amewaweka wakfu watu wanaoacha yote hapa duniani kwa ajili yako, ili watumikie adhama yako. Akawahakikishia kwamba watapata uzima wa milele mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika na watakatifu wote tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Takatifu, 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 mtakatifu, Bwana Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu, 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 mtakatifu, Bwana Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni, mbinguni. Barikiwa mwenye kuja kwa jina, barikiwa mwenye kuja kwa jina, mwenye kuja kwa jina la Bwana, la Bwana, mwenye kuja kwa jina la Bwana. Hosana. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ichwe nantukuramya.
Fumbo la imani.
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa
jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lina popote duniani, kamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu Methodius Kilaini, msimamizi wa kitume wa jimbo letu na wakileli wote.
Ukumbuke
Pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko na marehemu wote, hasa wa familia hii. Waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukiyafuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, maneno tu.
Ishara y'okwegomba Yesu Kristo Mulokozi wange, mwoyo gwange nikwegomba, nikwetaaga muno, niwe byera byagwo, waitu basinge, bataaho mwange, ekaro mwange, tutule amo.
Mkate wa uzima ulioshuka kutoka mbinguni, tunaalikwa sote tushiriki. Meza yake Bwana sasa iko tayari, wenye moyo safi tunaalikwa mezani. Meza yake Bwana sasa iko tayari, wenye moyo safi tunaalikwa mezani. Ni mwili wake na damu yake vilivyotolewa kwa ajili yetu, tujonge sote tukashiriki. Ni mwili wake na damu yake vilivyotolewa kwa ajili yetu, tujonge sote tukashiriki. Ni kinywaji cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, tunaalikwa sote tushiriki. Meza yake Bwana sasa iko tayari, wenye moyo safi tunaalikwa mezani. Meza yake Bwana sasa iko tayari, wenye moyo safi tunaalikwa mezani. Ni mwili wake na damu yake vilivyotolewa kwa ajili yetu, tujonge sote tukashiriki. Ni mwili wake na damu yake vilivyotolewa kwa ajili yetu, tujonge sote tukashiriki.
Ishara y'okusiima kasinge Yesu Mukama wange, ninkusiima muno, niwe mfura atalengwa.
Wange mutambi wange ankiza, Mukama wange antunga, Rugaba ndasimanta ebirungi byona ebyorantungire, nangokiraho ndasimanta omugabo gwantunga mbwenu. Yasingira omwoyo gwange waitu Yesu mfula munuzi muno. Najali nfuka mu maisho gawe ninkushaba n'ekika kingi muno, nkutagiriza basinge batera omwoyo gwange, okwikiriza kungi n'okushubira n'okugonza kungi, bampe n'okutamwa kungi, ntamwe muno amafu gange, ngonze muno okugalekera, ntakira ndebira amahuta gawe gontano, ningatekereza omwoyo gwange n'engonzi zingi n'amaganya gangi, mara waitu Yesu nyamurungi, nikwijuka mulirano yakwegambisiza ekala, tibakamfumula ebiganja n'ebirenge, kambala amagufa gange gona.
Ee Bwana, mafumbo matakatifu tuliyoyapokea yatufurahishe, na kwa nguvu ya mafumbo hayo umjalie huyu mtumishi wako Sister Vestina atimize kiaminifu nadhiri zake alizoziweka na kutolea utumishi kwa hiari kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tupige magoti tupokee baraka ya mwisho.
Bwana awe nanyi.